Ka.
Ukasema toba.
Nikasema kijana kapiga remix nini?
Okay.
Kumbe kalitafuta jina lake mwenyewe.
Peke yake,
Mm.
Agi anasema Bruce asio amesahau gitaa tu, maana I hope alivyolipoteza alilipata.
nice by the way. Yeah.
Mm.
Sasa hivi hawezi kulisahau.
Yeah.
Na mvua inayoonyesha huko nje, maana yake gitaa lazima liwepo.
Yeah. Lazima liwepo. Watu tunataka kusikia news hapa.
News.
Noma sana kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani leo hii na Bruce Africa, ambaye kiukweli katika kizazi cha sasa cha waimbaji ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri, wanaimba vizuri, yani wanamuziki kiukweli.
Yes sir.
Ukisema mwanamuziki ni mwanamuziki kiukweli.
Mpoaji.
Mpoaji na nini, mpole hivi, afu anatokea Chuga da.
Mpole. Alafu jamaa kuna kitu hey, sema inabidi akija tu tumpe maua yake. Kuna siku nakumbuka tulikuwa tunawashindanisha hapa. Wewe umevaa shilingi ngapi? Wewe umevaa shilingi ngapi?
Akapiga hesabu yake hata 10 haikuzidi.
Mhm.
Kuna wasanii nawajua. Ukimuuliza tu, yani wewe unachotakiwa ni kumpa tu nafasi ya kumwambia bwana, jinsi ulivyovaa hapo juu mpaka chini, gharama yake ni shilingi ngapi?
Yeah. Gharama yake ikoje?
Hii shati si ni 10,000 15,000.
Mm.
Mwamba atakwambia dai bwana, hii shati.
Sikiliza, achana na mwamba.
Tena wanatajaga kwa dola.
Tumzungumzie Sugu, Ankoli. By the way, mbwa kuna ndugu yangu anaitwa Sugu wa Ubungo.
Ehe.
Anakusalimia sana.
Yeye anajiita Sugu wa Ubungo.
Wa Ubungo. Huyo siku nitajua nitakufanyia kitu surprise by the way. Lakini Sugu sasa ndio umwambie bana umevaa shilingi ngapi hapo mpwa?
Hii miwani sio. Yaani hii miwani ni Prada.
Mhm.
Sio Prada hizi zenu mnazovaa.
Mm.
Leo nimepanda ndege sio. Mara mwisho kumuona mtu amevaa miwani kama ya Sugu alikuwa ni balozi wa Marekani, sio huyu tena, yule aliyepita sio.
Ilikuwa nani?
Na sio kama balozi alinipa zawadi $500 sio.
Eh. Asante.
Nilimwagiza balozi njoo kwenye saa.
Sawa vipi hapo?
Wala saa gari zenu.
Taita.
Yaani wakati watu wanaonga magari sio, mimi nanunua saa.
Eh.
Sugu noma sana, Sugu mtumbadi.
Taita kwenye sneaker uko vipi sneaker?
Ay, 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 ay.
Usifike huko. Usifike huko.
Noma sana.
Mm.
Mjomba, unajua Sugu pia anaweza kaa anazungumza vitu vingi ni vya ukweli.
Yeah.
Yeah.
Lakini jinsi ambavyo watu wamemzoea na ile too proud na nini,
Yeah.
Mm.
watu wakaona jamaa anajisikia, jamaa anajipakulia minyama.
Kwamba too proud imezidishwa.
Da, noma sana.
Yes sir.
Bwana,
Wameungana.
Umo umo.
Sawa.
Mm.
Ahmed bana hapa alikuwa na anatupa cha kufanya baadaye na Bruce.
Okay.
Okay.
Okay, nice.
Ameeleweka yeye.
Tunashukuru. Kikubwa ni kwamba leo hii tunazungumzia kuhusiana na maisha ya mwanamuziki nje ya record label yake. Yapo salama kweli?
Mm. Turudie tena.
Mrudie tena.
Mnapenda navyo scratch.
Basi basi. Basi, rudia tena.
Umeona anasema hivi, maisha ya mwanamuziki nje ya record label yake.
Ehe. Da boy, ni nini lakini?
Ni hivi
Kweli nimeamua.
Ehe.
maisha ya mwanamuziki nje ya
Eh.
Ya record label.
lebo
Yeah.
Eh.
Yeah.
yako salama kweli?
Salama kweli.
Tunaulizana.
Mimi na shida gani?
Mbona kwa mbwa jamani? Mbwa.
Nimegundua. Nimegundua, ngoja.
Connection iko huko. Okay.
Ah, mbwa.
Oya, sisi wenyewe ni mafundi, sisi wenyewe ni watangazaji,
Eh.
Tuko
Technician.
sisi wenyewe ni
vizuri.
Yuko vizuri.
mapromota, tunaweza kupromoti
Tuko vizuri.
Anything.
Kwa mara ya mwisho mimi nilimpromote msanii underground.
Eh.
Yaani anayetoka leo na siku hiyo akachukua tuzo ya Grammy.
Yeah. Imagine.
Hatari sana.
Nikaja nikamtafuta sasa na Daboy.
Eh.
Nikasema huyu nataka nimpromote huyu.
Eh.
Akipita yeye ni mweusi, watu wamuone mweupe.
Wacha we.
Nikampitisha Daboy kavaa kanzu, watu mbona kavaa kanzu tayari mweupe huyu?
Mambo ya promotion.
Uh-huh.
Hatari sana.
Noma sana. So tunajaribu kuangalia hilo jambo ambalo Daboy alikuwa akisema kwamba maisha ya mwanamuziki nje ya lebo yako salama kweli?
Yeah. Yeah.
Mm.
Unaona kibongobongo hizi lebo, japokuwa watu wengi wanajua labda zimeanza siku hizi miaka hivi karibuni,
Yeah.
Yeah.
lakini kuna watu tumekuwa kwenye hizo lebo.
Yeah.
Kwa mfano Mimi nimewahi kuwa kwenye record label ya FM Studios ambapo mimi nilikuwa chini ya Felician Muta, Saida Karoli pamoja na FM Academia.
Mm.
Sikumbuki vizuri. Nadhani na Sugu kuna muda alikuwa pale. Lakini yeye Sugu alikuwa hayuko kwenye lebo moja kwa moja, ila kazi zake zilikuwa zikiuzwa na Felician Muta.
Anasimamia, yeah.
Yeah, kwenye mauzo. So hizi lebo zipo na mwanzoni unajua kinachosababisha wasanii wengi waingie kwenye hizi lebo ni pale ambapo wanashindwa wenyewe kujisimamia. Japokuwa pia kuna aina nyingine tofauti ya lebo. Unaona mfano Konde Gang. Tajiri si Harmonize.
Ndio.
Yeye anaajiri watu wafanye kazi zake. Sawa sana WCB. Tajiri ni Diamond. Umenielewa? Anaajiri watu, anasimamisha watu wafanye kazi za ile lebo. Tofauti sasa na Sogi hapa kama msanii, afu nikienda kwa Daboy kwenda kulia, bwana, naomba unisimamie. Hiyo sasa sio lebo.
Hiyo ndio management zetu za kawaida.
Hiyo management Za kikawaida kawaida. So tunaona kwa wasanii wengi ambao wako kwenye hizi lebo, maisha yao wengi wanakuwa wanapangiwa vitu. Tulisikia hapa watu wengine wanapangiwa hata kutoka out usiende sehemu hii. Unatakiwa usivae hivi. Unaweza kuwa unataka kudate na mtoto wa kike au wa kiume, afu kaambie bwana huyo a wewe umempenda kweli kweli.
Sasa hivi.
Management inakwambia hapana.
Ah ah, huyo hapana.
Atatushushia blunt.
Akismile huyo hatupendi.
Umetuletea nani?
Ni nini hiki?
Ni nini? Kituko. Umeona bana? So kwenye maisha ya lebo kuna vitu kama hivyo, lakini kuna kupangiwa hata jinsi ya kutoa kazi.
Kabisa.
Mimi kuna baadhi ya wasanii siwasemi hadharani, lakini wanazidi watano ambao kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kujua kwamba mimi ninaweza nikaongea na mabosi wa lebo zao. Msanii kabisa nalalamika na kwambia da bro, yani mwaka hadi unaenda kuisha, mimi sijatoa ngoma, afu huwezi amini na ngoma zaidi ya 100 tumerekodi.
Tena.
Umeelewa? Lakini ile lebo yenyewe kile kikaa inaona sio kama hizo ngoma ni mbaya.
Haitaki.
Time ya wewe kurelease
Muda bado.
Bado.
Bado, wewe tulia.
Mimi mpo hapo hapo natoa exclusive leo hii.
Eh?
Leo hii naachia exclusive.
Nini?
Muda huu. Wewe utaniambia. Asante, asante sana Mike. Haya.
Ndio kwanza
Okay.
Kivumbi
Iko hivi. Mtaniambia ni msanii gani? Sawa. Eh? Huyu alikuja mwaka huu akitambulishwa kama ni msanii mpya, akisimamiwa na record label fulani hapa. Umeelewa? Wakaja hapa na management yake. Sawa. Wakamtambulisha wakiwa na ngoma tayari na video. Sipendi kumtaja kwa sababu imenisikitisha.
Huyu ni Bexi.
Ngoja aendelee sasa.
Kwa nini mbona umetaja?
Mpwa mapema. Uhondo hata hatujapata mpwa.
Unataja mpwa. Yaani sasa siwezi kuitaja kwa sababu kwa unajua bado hatujapata taarifa exactly.
Exclusive tunasema,
Yaani hizi za pande zote mbili, umeelewa? Eh? Yes, lakini changamoto hizi mpo atazielezea vizuri wanazokumbana nazo wasanii, na wanaweza wakasema, mpo anaweza akasema ni nini kinachosababisha wasanii wanashindwa kustick na plani ya management ama record label ambayo inakuwa inaamua jinsi ambavyo msanii anatakiwa aende. Msanii anakuwa anajiona vipi? Msanii anakuwa anaangalia nini? Anaangalia kwenye engo gani? Kwa sababu management mpaka inakuwa inaamua kufanya kazi na wewe, kuna vitu unakuwa wameviona, au sio?
Yeah.
Kunakuwa na mipango ambao wao wanatamani kuiona ikiendelea kwako, umeelewa? Kwa hiyo nini kinatakiwa kifanyike Mpwa? Kwa sababu msanii anataka afanikiwe. Anataka atoe ngoma. Wewe unazungumzia hapo kwamba kuna ngoma nyewe mnanipangia time. Mimi nina ngoma kibao. Mtaji wa msanii kuishi mjini ni kuwa na ngoma.
Sasa Ngoja.
Na ziende.
Hapo kwenye lebo kuna vitu tofauti na boy. Kwenye lebo tena sio management. Lebo ina maana mpaka mmesign, ina maana hata wewe bila kutoa ngoma unatakiwa endelee kula na kuishi fresh.
Maisha yaendelee.
Kwamba wewe tena wewe na lebo yako mkiwa wazembe, wanaweza wewe ukaendelea kukulisha na wenyewe sio wanaingiza kitu. Wenyewe lebo zina vitu vingi. Inawezekana kabisa wenyewe wakawa wanasikilizia upepo, wanaona sasa hivi hapa tukitoa goma hapa litapotea.
Kuna device,
Lakini wewe kama msanii unatamani tu utoke utoke utoke. Umenielewa sijui? Lebo nyingine inaona huyu tangia tumemsaini huyu Anatakiwa ale vizuri, alale vizuri, anenepe nenepe kwanza.
Apate na mwandani.
Apate na mwandani. Lakini kwa sasa hivi huyu tukimtoa huyu, bado ni kituko huyu.
Okay.
Au hizi ngoma tulizonazo hizi, akipata na kolabo moja, tunaweza tukatoa hii moja afu ikaenda pap, watu wakataka EP. Kumbe sisi bado hatujafikisha idadi ya nyimbo za EP. Hebu endelee kusubiri.
Kwa hiyo mpo unataka kuniambia kuto kujitambua ni mojawapo ya factor inayo affect wasanii wetu wengi.
Inakuwa hivi. Unakuta msanii wengi wanatamani kuingia kwenye lebo, lakini wao wenyewe binafsi hawakuwa na mipango yao.
ya kuingia.
Halafu wengi wanatamani kuingia kwenye lebo wakiwa na uhakika kwamba nikishaingia kwenye lebo basi mimi studio sitakuwa nalipa tena, video silipi tena. Kumbe hilo ni moja. We studio unaweza usiwe unalipa tena, si ndio? Lakini kama studio unakuwa haulipi tena, unarekodiwa nyimbo zinakuwa 100 afu hazitoki.
Maana yake nini?
Maana yake nini? Lakini pia haya, mmerekodi ngoma 100 afu hazitoki.
Maana yake nini?
Maana yake nini? Ndio unakula, unalala vizuri, unafanya nini nini. Wakati wewe tena kitu kinachouma, wakati wewe umefanya migoma 100, afu kuna wengine ambao wewe ukiwasikiliza kabisa wanamuziki wenzako wengine, unaona pale hamna kitu.
Na hawapo kwenye lebo.
Hawako kwenye lebo.
Na wanaondoka.
Wanaondoka.
Yeah.
Wewe uko kwenye kila kitu na huondoki.
Unaweza kumuita msamiati hapo mfanye remix.
Hiyo ndio maana iliwahi kutokea lebo kama WCB. WCB Lava Lava hadi watu wakaanza kumuimba. Unakumbuka?
Yeah.
Kwamba Lava Lava akawa anaonekana kwamba yeye anatoa
Wakamhusisha na uchawi. Mbona usemi hiyo? Wakahusishwa na ushirikina.
Yani kwamba Lava Lava anaonekana kwamba
Atembei.
Atembei.
Yupo tu pale.
Wenzake wanatoa magoma kila siku. Yeye hatoi. Anaonekana mara na mzungu, mara na nini.
Drama nyingi.
Sasa, Na mambo akaanza kuwa mengi, lakini sasa kilichokuja kutokea WCB hakuna aliyejibu hilo jambo.
Yeah.
Wakaja tu Lava Lava kachia goma moja tajiri nini
Tajiri.
Vurugu ni mechi.
zikatoka mfululizo.
Yeah, mfululizo.
Umeelewa eh? So ile pia na yenyewe niliipenda, japokuwa kiukweli unafika kwenye lebo unajiuliza, niko bado WCB. Queen Darleen bado yuko pale Au ni nini?
Ama ni nini? Wewe ni kaka yake. Hebu tuambie jamani, hii ni exclusive pia kutoka kwa Mpwa.
Ah.
Queen Darleen,
Zungumza kitu.
Mimi sihusiki na
Zungumza chochote kitu Mpwa.
Queen Darleen bado yupo WCB ni msanii ama ni mshauri?
Au hayupo?
Maana mimi sasa Queen Darleen alikuwa ni first lady.
Yeah, nakumbuka.
Sasa kwa sasa hivi upepo ulivyo WCB, first lady atabaki kuwa yeye. Huo ni uongo.
Yeah.
Lazima first lady ni Zuchu. Umenielewa? Queen Darleen hatuoni tena ngoma ambayo anatoa. Unaanza kujiuliza sasa
Cheo cha chini ya first lady ni nani?
Cheo cha chini Second lady.
Baada ya first lady.
Second lady.
Second lady ambaye hana project.
Bwana we. Mimi nimejiuliza sana maswali. So tunachojaribu kukiangalia. Tunaangalia msanii, unaweza ukakuta wasanii wengi hata ungekuwa ni wewe, anatokea kula yako bado haieleweki. Vaa yako bado haieleweki.
Unaunga unga.
Unaungaunga. Unatamani kweli kutoka. Yaani unajua kinachotuponza sio wanamuziki tu. Binadamu yoyote wa kawaida.
Yeah.
Leo hii akija akiambiwa bana, wewe kutoka kwako ni rahisi, njia yako ni hii hapa, ataikimbilia bila kujiuliza mara moja mbili, hivi kweli hii nikienda
Ni kwenyewe
ni kwenyewe ama ni nini?
Ama ni nene.
Unapoteza muda.
Sawa. Anyway, tunaangalia maisha ya mwanamuziki nje ya lebo yako salama kweli? Tuko na Bruce Africa.
Yeah.
Yeah bwana, ni kati ya wasanii ambao tulikuwa tunasema tutawapa maua yao leo akifika.
Yeah.
Baada last time kuja hapa tulimuuliza amevaa kiasi gani.
Gharama ilikuwa shilingi ngapi?
Amo.
Yeah.
Natamani Bruce akwambie alivyovaa leo hii ni kiasi gani. Alafu baada hapo
Sema leo katupia tano.
mfikirie, wanasema katupia.
Leo katupia tano.
Bei atakwambia yeye. Alafu baada hapo mfikirie Sugu sasa ndio ungemuuliza swali hilo. Bwana Bruce, ulichovaa juu mpaka chini hadi miwani.
Kuanzia miwani mpaka raba.
hadi msuko
Kivumbi.
Sababu nashindwa nikwambieje kwa sababu nimevaa expensive of so expensive.
Wewe leo expensive.
Cha expensive sana ni kipi?
Leo umetupia sana mzee wangu.
Everything.
Ni expensive.
Unajua mimi mara zote huwa kitu ambacho huwa naangalia kwanza nivae nini nipendeze. Unajua inaweza kuwa ni t-shirt 20,000, 30,000, nikitupia akapita mtu amevaa t-shirt yake ya 100,000, tunakuwa tumewaka sawa. That's what I do every day.
Okay.
I like it.
Ukiangalia hii hapa t-shirt tu bei rahisi tu 23,000. Nazichukua tu.
We, hizo ni hatari hizo, kina Young Lunya ndo anavaga hizo.
Yeah, shit. Wewe jeans uliovaa hapo umeona imekuwa
Hii yenyewe ni unyama ukiweka hii mwanangu hii.
Ni 30 tu,
Hii
Ukija kwenye cheni.
Ni midude ya kina Jux.
Yeah, Yeah.
Ogopa sana. Last time ilikuwa kwenye cheni, ilikuwa ulisema kwamba ni Country Wizzy alikubless.
Yeah, zile zilikuwa ni chains za Country Wizzy.
Iko wapi?
South Africa. Haziko ghetto.
Umeacha ghetto.
Yeah.
Mimi najua ulivyoondoka kwenye lebo na cheni zake kachukua.
Ameacha.
Nikajua Country alichokifanya ni sawa sana yale alichofanyiwa Konde Gang kwamba wakati anaondoka acha gari yetu, acha na cheni yetu,
Acha vitu vyetu.
Weka hapo.
Wewe ondoka. Tukajua na wewe umefanya hivi hivi.
Hapana, mimi zile alinibless kwa hiyo.
Alikubless.
Hapo nilizivaa muda mrefu sana, nilikuwa kila sehemu lazima unione nazo. Kwa hiyo ngoja kwanza ni change upepo kidogo, kwa hiyo nikamezihifadhi nyumbani. Lakini wanazitumia pia.
Sawa. Bwana Yage anasema gitaa nimeliona. Yeah.
Agi ndoa yako iko very very soon.
Matatani.
Yaani kama unapenda gitaa utauliwa.
Mr. TZ anasema sometimes msanii anaweza kuona anacheleweshwa. Labda kazi haziendi, anaona mieyusho.
Subira.
Mohamed anasema leo na mimi nawaona live na kubali. Tuko live YouTube channel ya Mjini FM, tuko na Bruce Africa.
Usikubali kupitwa.
Kama ambavyo nilisema pale mwanzo kwamba ni mmoja kati ya wasanii wa kizazi hiki hapa ambao ni wanamuziki kweli kweli. Unajua kuna wanamuziki unga unga na wanamuziki kweli kweli. Mimi bahati mbaya tu nafanya kazi kwenye kituo cha redio na niko kwenye hii mic, siwezi kutaja. Ningeweza kukutajia hata wanamuziki 100 wako
ambao wanaungaunga.
Hapo wanatoboa tu fresh yani. Hapo wanamuziki wa kikweli kweli hawana lebo eti.
Kuna mtu kashtuka huko. Kuna mtu kashtuka huko. Yaani umetaja hivi anaunga unga. Kashtuka sana.
Kashtuka.
Moyo umefanya pa.
Haya, Bruce Africa ulikuwa kwenye lebo.
Yeah, sure.
Before haukuwa kwenye lebo, ukaenda kwenye lebo, sasa hivi hauko kwenye lebo.
Yeah.
Maisha yako ya kabla kuwa kwenye lebo na baada ya kuingia kwenye lebo, utofauti wako ulikuwa ni upi? Alafu tuje kwa sasa hivi.
Kwangu mimi inaweza kuwa ni ilikuwa tofauti kidogo na labda utaratibu wa labels nyingine, unajua. Mimi kuingia kufanya kazi na my brother Country ilikuwa ni lengo ilikuwa ni kunipush. Si mambo nilikuwa siwezi, unajua. Ilikuwa ni msanii ambaye tayari ameshaenda, ngoma limeshaenda mjini, linasumbua sana, lakini siwezi kupata video. Sina mtu wa kuni back up. Sina yani like nilikuwa mwenyewe, lakini nilikuwa na talent na kazi imeenda mjini. Kwa hiyo mimi pale nilianza kufanya kazi na bro ile ni push kwa upande ule ili tuweze kufikia malengo mimi kunipush. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Kuna baadhi ya vitu nilivipata kama hiyo kupata hizo wepesi wa kupata videos na vitu vingine. Ngoma zangu kufika sehemu ambapo nisingeweza kuzifikisha mimi kama mimi. Kwa hiyo ilinisaidia sana kwa outside. So lakini baada ya kuona naweza nimekomaa, naweza pia nikaendelea mwenyewe. Napunguza mzigo saa nyingine kwa mabros, unajua. Yeah, kwa hiyo kama ngoja niendelee kukimbiza mwenyewe.
Imekukosti kiasi gani kuwa kwenye record label? Na kuingia ile na kutoka.
Sidhani kama kuna kitu ambacho kimenicost. Kwa upande wangu mimi huwa nashukuru kwa kila kitu, kwa sababu najua kila sehemu ambako napitia.
Mbali na kushukuru kaka. Lazima unavyotembea zile alama zako unaziangalia, uliponyanyua, unapoweka lazima uangalie. Lazima tuwe tumepoteza kitu, lazima pia tumegain kitu.
Yeah, for sure. Kuna vitu vingi sana, vingi sana. Ukishakuwa kwenye lebo moja kwa moja kuna baadhi ya watu wanakuwa like upatikanaji wako unajua kabisa ni hii itakuwa ni process ndefu, itakuwa ni kitu kigumu kumpata, itakuwa ni gharama kumpata, tofauti ungekuwa mwenyewe. Mimi mmoja kati ya wasanii ambao kila siku nakutana na watu wanakuambia, ah, mwanangu wewe ni michuzi mingi imekupita, ni michongo mingi imekupita mingi sana, kwa sababu tulikuwa tunajua tu labda uko under someone. So elewa hiyo ipo.
Lakini saa nyingine pia nafikiria kwamba kwa nini kama unaona kabisa mchongo ni kwangu, kwa nini usinifuate mimi direct au usifuate uongozi? Unajua, lakini kwa hiyo hiyo kuwepo kwenye lebo kuna ongezega uoga wa watu ambao wanatamani kufanya kazi na wewe. Umeona?
Yeah.
Tofauti na kwa mwenyewe. Kwa mwenyewe si rahisi kwamba wewe dogo kwa mwenyewe tunaweza tukampata tukafanya naye jambo. Lakini ushaona kwamba labda uko under management, unasimamiwa na mtu, yuko sehemu salama, labda ni ngumu kumpata pia sasa. Unajua? Kwa kuna baadhi ya michongo unaikosa.
Ngoja.
Yeah, okay.
Kwa hiyo sasa hivi michongo imeanza kuja.
Muhimu.
Si muhimu.
Sasa unajua ukisema hivyo jua mpo anaonekana kama alikuwa anapata tabu.
Ngoja ngoja, imeanza kuja tujue.
Michongo ipo siku zote ipo. Michongo ipo. Na itaonekana like tukiendelea.
Tunataka ukiangalia hapa ni wewe ustawi wa maisha yako ya sasa hivi.
Okay.
Unatoboa, unasimama vizuri.
Bro, katika kitu ambacho nakiamini ni hapa nilipo sasa hivi. Naenda mbali sana. Mbali sana kwa sababu najua nishakuwa mwepesi, naweza nikafanya vitu vingi sana anytime, naweza nikachia ngoma muda wote naotaka. Unajua, hata nikitaka kuachia ngoma every week I can do that.
Kwani kwenye lebo ulikuwa uwezi kuachia every week?
No, kila lebo ina utaratibu wake, huwezi kuachia ngoma kila wiki.
Utaratibu ulikuwa vipi?
Ukitegemea kwanza tulikuwa wengi, sio wengi actually hivyo tukaza, lakini ni utaratibu tu kwamba shatoka huyu atoka huyu atoka huyu. Kwa hiyo unatakiwa usikilizie ile atoke huyu atoke huyu aje huyu, unajua? Lakini kwa mwenyewe unajua bisa hapa mtaa unalia tunataka ngoma unawaletea.
Yaani unajua, hiyo ndio tofauti ya wasanii wa sasa hivi, lebo za sasa hivi na zamani. Mimi nakumbuka Majani alikuwa ndio tulikuwa tutoi ngoma mfululizo, lakini yeye alikuwa anaweza kaamua anatoa ngoma za wasanii kwa mara hiyo Yaani ilikuwa ananania na band CD moja yenye ngoma yangu mimi, ngoma ya Professor J, ngoma ya Ngwea, ngoma ya Jmo, Feruzi na yani wale wote wakali wale.
moja.
Alafu yale magoma nini yanapelekwa maredioni yote. Yaani akienda huko mtu mnaomba Mungu
yako itoboe.
Alafu nashangaa zimeenda zote.
Zote.
Tofauti na sasa hivi, yani kwamba sasa hivi inaweza bwana wewe inabidi kidogo subiri, tunamtoa Mo kwanza sasa hivi.
Aende huyu.
Amo naye unaweza kaenda huko unaomba Mungu basi Amo naye aende, nakuta goma limebuma sasa. Wewe subiri, maana yako bado kuna Daboy. Wewe umekaa hapo unasubiri hapo.
Hasara juu ya hasara.
Hasara juu ya hasara.
Sasa Bruce, mimi nikisema wewe hukutaka kuvumilia, hukutaka ku trust the process ambayo Country Wizzy aliamua ku invest on you kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaona, kwa sababu kila mwekezaji anakuwa na malengo yake. Kuna namna anakuwa anavuta picha. Mimi nikisema kwamba wewe haukutaka ku trust the process, nakosea?
Hapana, sijui wewe kwa upande wako unachoona. Unajua ni kila mtu ana jicho lake analo, unajua. Na kwenye game kama game, kama nilivyokuambia, mimi kwa upande wangu ilikuwa tofauti kidogo na labels nyingine. Like I was doing everything by myself kwa kiasi kikubwa.
Umetumia muda gani kujoin mpaka kusepa?
Alafu pia hiyo kujoin sijakuwa na mkataba, right? Hiyo lazima sijakuwa na
Hiyo ndio unaiweka wazi sasa hivi kwamba hujawahi kuwa na mkataba na IM Music.
Yeah, kwa nilikuwa ni msanii ambaye kwa ni familia na IM Music, bro aliamua kunipush kwa sababu aliona kuna kipaji. And it was like kwa sababu baada ya ngoma kutoka akanipush video tukaweka logo pale. Hayo ndio ilikuwa makubaliano.
Okay.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa inawekwa kama
So lazima part of family ameweka nguvu yake pale, lazima mkono wake uonekane kwamba I did this. Yeah.
Makubaliano yalikuwa vipi ikiwa umekaa kwa muda mchache ambavyo tutoka umetoa rasmi ile statement ametoa yeye mwenyewe Country, then ukaja ukaposti mwenyewe kwamba official uko chini ya record label ya IM Music?
Kuandika hivyo.
Ni statement ilitoka.
Yes, kusema niko under someone.
Ilitoka Na uliandika kwenye bio pale.
Niandika working with.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini pia Music walitoa statement hiyo kwamba uko chini yao. Mkataba ulikuwa vipi? Mbali na mkataba pia tunatamani kujua kwa nini umekaa kwa muda mchache sana. Ukuweza kuvumilia hata mwaka.
Sijawahi kuwa na mkataba. Yeah, alafu pia ukishasaidiwa siku zote kuwa na akili ya Endelea kusogea mwenyewe kama mwenyewe, sio mtu kukaa kusubiriwa, kusaidiwa, kusaidiwa, kusaidiwa. That's not good. Hautafika sehemu. Ukitegemea kusaidiwa siku zote, ufike mahali.
Utasaidiwa kila kitu.
Utasaidiwa kila kitu.
Sawa, haukuwa kwenye lebo ukawa hata kama ulikuwa unasaidiwa, alafu ukatoka, umeshayaona mbivu na mbichi. Leo ukikutana na msanii ambaye pap katoka naye kimuziki ameanza kujulikana, anakuuliza sasa, Bruce, nisainiwe au nikae mwenyewe mwenyewe, nini ambacho utamshauri?
Saini tuangalie, ajionee. Uzuri kwamba tunatofautiana. Sijui mkataba ambao atakutana nao ukoje, lakini kufanya kazi na team ambao wanafanya kazi kwa ufasaha na kwa wakati, jambo linaenda. Unaenda vizuri. Lakini kama akikutana na mieyusho, mambo si mambo, basi mshauri aendelee kuwepo mwana. Yeah, bora.
Ikatokea sasa hivi lebo inataka kukusign, yani rasmi wewe msanii sasa, mbali na hizi kashikashi ambazo umepatana nazo sasa hivi, rasmi labda unahitajika na lebo fulani uwe mwanamuziki wao, uko tayari na vigezo gani ambavyo utavizingatia?
Kwanza inategemea na lebo gani pia.
Mfano WCB wamekutag sana pale mashabiki.
WCB. Bwana, baada ya D Voice
Yeah.
Angekuwa Bruce Africa pale.
na mwanetu Bruce huyu hapa.
Yeah. Hapo kweli watu walikuwa wanajua mimi ndo nasainiwa unajua.
Yeah.
Yeah. Siwezi kuliweka wazi kwa sasa hivi kwamba labda lebo yote ikija labda ndo nitakubali kuwa chini ya lebo. Kwa muda huu kwa sasa hivi natamani kuwa mwenyewe kwanza, nijifunze vitu vingi. Unajua ukishaweza kusimama wewe kama wewe, ni rahisi sana kushinda vitu vingi. Tofauti kwamba ukiwa ni mtu wa kumeng'enyuliwa kila kitu, like chukua chukua, siku ukiachwa utadondoka vibaya sana.
Yeah.
Lakini ukishakuwa umeshakomaa, unajua hiki, unajua hiki, unajua na kile pia, hata kufanya kazi na mtu sio rahisi kunyonywa au kudidimizwa au vitu vyako kutokwenda kwa haraka. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani nakimbiza mwenyewe kama mwenyewe. Kitu ambacho labda naweza nikahitaji ni watu kuja kuweka nguvu kwangu, so label.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Actually umerahisisha kitu kimoja. Mimi nataka kufahamu Bruce sasa hivi anahitaji nini na nini hasa kwenye mziki wake. Watu ambao walikutana na changamoto kwenye record label kina Stone, umeelewa?
Yeah.
Ni mwanawe?
Mwanangu, yeah.
Last time kumcheck ilikuwa lini?
Ni mtu hatuongei sana lakini tukikutana tuna vibe.
Kwamba umemkataa mwanao.
Sijamkataa. Amna, unajua kuna yule mtu ambaye ni like no, no, no.
Wewe umeona mwanao ana changamoto, na wewe tulia kwanza, tulia wewe.
No, unajua amna hata sina wana na hivyo kwamba, lakini ni watu ambao tukikutana labda studio au sehemu kwenye matukio tuna vibe, lakini hatuna ule wana kwamba hey, hey, my G, my G.
Time ya divorce ilikuwa mwanangu. Okay, unaweza ukaielezea hiyo baadaye. Wewe sasa hivi unahitaji nini hasa ili uweze kuendelea mbele, kwa sababu nafahamu level ambayo umefikia ni kubwa sana. Kufanya ngoma na mshikaji yule wa Nigeria yule bwana Korede Bello sio kitu kidogo, ni kikubwa sana.
Yeah.
We are expecting kuanzia hapo iendelee kubwa zaidi, umeelewa?
Yeah.
Na hilo ni deni kubwa unadaiwa na Watanzania by the way.
Yeah, for sure. Kabisa, kabisa.
Umeelewa?
Yeah.
Unahitaji nini sasa hivi?
Unajua kitu kingine ambacho naamini mimi, mziki na pesa vinaenda pamoja. Unaweza kuwa talented afu hauna hela unabakia nyumbani, unajua. Au unaweza kuwa na hela afu sio talented pia, unaweza hamna kitu kina happen. Lakini kitu ambacho mimi na kwa upande wangu naona kitu ambacho kina miss kidogo ni upande wa michuzi. Unapata sponsor ambaye akaweka michuzi kwamba yo let's do business, twende pale. Mimi najiamini tunaenda mbali sana. Mbali sana.
Ah.
Yeah.
Kweli michuzi, mbwa si una michuzi mbwa? Baba kijana huyu.
Sasa achague mwenyewe mchuzi wa samaki, wadagaa, wadagaa.
Au wapweza.
Bana wewe ni mpishi content.
Mimi napika wewe. Mchuzi wa kuku.
No, sana.
Ah, nimependa.
Age anasema hivi, anamwambia Mr. TZ huko YouTube watu wana socialize.
Wana socialize. Mimi napenda mashabiki zetu.
Anaambia Mr. TZ uzuri Bruce anajua strength yake eneo hilo la gitaa. Gitaa linakamilisha talenti yake kwa kweli.
Ndio. Nice, nice. Nice. Hebu wazungumzie wasanii wawili D Voice pamoja na Stone. Ilitokea chance katika Time tofauti tofauti, umeelewa? Wewe ni kijana, kuna vijana wengi wanatamani kufikia nafasi kama ambavyo wao waliweza kuzifikia. Zungumzia na namna ambavyo kijana hatakiwi kamwe kuweza kutumia ama kuichezea vibaya nafasi ambayo anaweza kuipata kwenye maisha, especially ya muziki.
Hilo swali ni gumu kidogo. Yaani kitu ambacho mimi naweza nikazungumzia upande huo, naweza nikawa niwe sawa au sipo sawa, kwa sababu naweza kuwa sijui situation ambayo alipitia Stone, unajua, au na situation ambayo alikuwa nayo nani huyo D Voice, unajua.
D Voice.
Mwisho wa siku wao ndo watakuwa wanajua kwa nini vitu vimetokea viwili. Kwa sisi huku nje tunaona kwamba Unaitwa Stone mbona amezingua kinoma, angesubiria kidogo tu yeye angetambulishwa. Lakini labda hujui kwa nini vitu gani amepitia, au kuna shida gani, au kuna vitu gani vimefanya mpaka yeye akawa ikatokea kitu kama hicho, right? Lakini pia na mwanangu pia naye amevumilia na ndo amekuwa signed pale. Nadhani tofauti na hapo ni kila kitu ni kuwa kimeandikwa, ni fate. Hatuwezi kubadilisha fate yetu hata mara moja. Ni fate ya mwana kwamba ni lazima asainiwe badala ya huyu, ndio imekuwa hivyo. Yeah.
Unafikiri changamoto kubwa ya wasanii huwa ni nini? Sampuli kama yenu.
Sisi tuna ndoto kubwa sana. Tunaona mbali sana, alafu tukiona kama tunacheleweshwa tunaona mbona kama naweza nikafanya mwenyewe. Tuko hivyo, sina wabishi.
Mpo unaona vijana?
Sisi ni wabishi.
Bwana, kwa hiyo unasema unaweza ukafanya mwenyewe. Baada ya kuwa sasa uko mwenyewe. Ni nini ambacho unakifanya saizi kwenye kutoa ngoma zako na nini?
Uhusiano mzuri na distributors wangu ambao unajua mimi muziki wangu sana sana na elimu zangu huko kwenye digital platforms. Sana sana huko. Na ndiko napata michuzi yangu, unajua. Kwa uhusiano wangu mzuri na our distributors kwenye kutafuta collabs, kupata ngoma zangu ziende zaidi kwa playlist makubwa. Uzuri kwamba nyimbo zangu ukiingia kwenye playlist kubwa za Spotify lazima ukutane nayo. Iwe isiwe lazima utakutana nayo na zinafanya vizuri huko. Kuachia ngoma baada ya ngoma ndio kitu ambacho kimebaki. Yeah.
Sasa kama video ya kwanza ulisaidiwa na Country. Sasa hivi hauna msaada kwa sababu umesema kabisa we kitu ambacho kimekosekana kwako ni pesa.
Ni mitonyo.
Tutawezaje sasa?
Video najilipia na hela.
Sasa hivi una hela.
Anasema na hela.
Michuzi ishaanza kuteremka.
Pesa ya kushoot hizi video mbili tatu ninazo. Nazo, lakini hela ambayo nazungumzia kuna ile hela inahitajika, yani kupush ufike kule zaidi. Labda sasa hivi nitakuwa nikashoot video Uganda labda.
Mpo mimi nawaza, ina maana Country hakuona hii potential ambayo Bruce yako nayo kwamba bana angeweza kupambana kwa namna yoyote ile ili aweze kumvuta Bruce aweze kukaa pale ili kufanya biashara.
Swali juu ya swali. Au kwa sababu Country yeye ni hip hop, wale wengine ni hip hop. Huyu ni aina nyingine ya muziki akaona
Sasa mimi napata maswali hapa.
Mambo ni mengi.
Mimi na swali lingine.
Anachanganya.
No.
Kama wewe una tabu tuambie.
Tabu kivipi baba?
Tuambie.
Kitu ambacho naweza nikakwambia.
Kwa sababu mtu yote mwenye jicho la kibiashara, oya, Bruce hawezi kukuacha, umeelewa? Yaani kuna watu walivyosikia tu kwamba Bruce atakuwepo hapa kiwandani, watu wakanunua mabando yao wakasema tu wakuangalie kabisa live, umeelewa? Maanake unaona kabisa hiyo ni biashara ambayo iko wazi kabisa, watu wanaweza kutengeneza mipunga, umeelewa? Na sio kwamba wewe ni mzembe mzembe, wewe tayari kuna njia ushaanza kupita. Kwa nini mtu sasa asione hiyo hapa hapa nilipoanzia, kwa sababu nilianza naye, kwa nini nisiendelee naye?
Sijui nikwambiaje. Kutokana na mazingira ambayo pia nilikutana naye na bro na jinsi ambavyo tulifanya kazi kwa muda huu mfupi, tumefanya vitu vikubwa sana na vimeonekana pia, unajua. Siwezi kusema kwamba bro hakuona hiyo nafasi. No. Yeye pia ni msanii, jua hilo kwanza. Yeye kwanza kichwani, yeye kwanza ni msanii. Yeye pia anatamani kuendelea kwenda huko mbele. Japokuwa ni msanii ambaye anawashika wasanii wengine huko chini. Sio mimi tu ambaye nilikuwa pale. Kuna Fresh Boys pale pia. Bado endelea kuwepo, wanaendelea na ngoma zao zinasikika outside. Kitu ambacho ningependa kunielewa zaidi kwamba mazingira ambayo nilikutana na bro na jinsi ambavyo tumefanya kazi haikuwa mambo ya hiyo mikataba kwamba utakuwa miaka hii tufanye hivi, no. Alinisaidia kwa muda ule. Na mimi baada ya kuona msaada wangu umefika hapa nikaona yo mbona kama naweza nikaendelea kufanya mwenyewe. Nilikaa naye nilimtumia message nikamwambia bro, mimi naona kwa sasa hivi Ngoja niendelee kukimbiza. Unaona, amenisaidia sana. Kuna vitu vingi sana tumeendelea. Akaniambia, "Yo, it's okay. Endelea." Unajua country ni Mnyamwezi.
Mpwa.
Yeah.
Kitu ambacho kinaniumiza. Hii ni 2023.
Hapo hapo. Kwa hiyo alikukunjulia vizuri kabisa.
Yeah, just go.
Mimi nilikuwepo kwenye birthday party yake. Lakini niliona watu wengi sana pale, sikukuona. Au wewe ndio uliondoka kwa kukunja?
Au wewe ndio ulibeba keki ukaondoka naye?
Sikuwepo, Nilikuwa Arusha.
Ulikuwa Arusha.
Nilikuwa Arusha.
Ulikuwa unajua lakini.
Yeah. I knew.
Mpwa, mimi kitu ambacho kinaniumiza kichwa ni kwamba tunazungumzia 2023, au sio? Muda ambao kiwanda cha Bongo Flava kimepiga hatua kubwa sana. Yaani sasa hivi hatuzungumzii tena msaada. Yaani msaada unazungumzia Diamond alivyomsaidia Harmonize, Waze, umeelewa? Sasa hivi hatuzungumzii msaada. Sasa hivi tunazungumzia watu kufanya biashara. Umeelewa? Management kali, watu wanawekeza, watu wanaweka mipunga, wanafanya hivi, watu wanaondoka, wanafanya kitu kinakuwa kina make sense. Umeelewa? Tunavyozungumza sasa hivi Harmonize ametoka kuchukua tuzo huko, limekuwa bonge moja la shangwe. Unaona kabisa ni kitu ambacho mtu kweli ameamua kufanya na ni kitu cha maisha, umeelewa? Sasa tunapokaa sasa hivi Mpwa tunazungumzia kwamba nilienda sehemu nikapata msaada, nikasaidiwa, msaada ulipoisha ikaenda. Huoni kama tunacheza na kipaji kaka?
Hapana, kama msaada ulitoka na unanisaidia mpaka sasa hivi unaniona hapa, hamna kitu kama hicho. Ungekuwa kama msaada umetoka afu nimepotea, siko hapa hivi, kipaji ingekuwa kinapotea.
Lakini
Kwa sababu niko hapo unaniona naendelea kufanya majambo na majambo naachia tena mwezi ujao.
Okay.
Just know that ule msaada ulifanya kazi.
Lakini kwa nafasi moja ama nyingine bro, mtaa pia unadai kwamba ule moto ulioanza nao kwenye You, ukija kwenye In Love, ukija kwenye hizi za sasa hivi Georgina, then umetoa ngoma ya Slow. Imekuwa ni ndogo sana. Yani kama range ya 100 basi imeendelea kupungua, Haistick pale.
Yeah, sure.
Unahisi sababu ni nini kwamba haufanyi vile ambavyo ulikuwa unafanya mara ya kwanza kwenye ngoma zako ambazo zilitoka?
Kwanza You ilienda kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba muziki una vitu viwili. Muziki na hela vinaenda pamoja, unajua. Ni choose kwa ajili ya promotions and everything, nguvu kuwekwa. You ni ngoma ambayo sikuweka hata mie, ilienda yenyewe.
Okay.
Na ikashika huko mpaka tukapata hizo international collabs, unajua. Kuanzia My Love kuja hizi nyingine nguvu ilikuwa ni ndogo. Ukijaribu kuangalia sasa hivi wanamuziki ni wengi, nyimbo zinatoka kila siku. Sasa hivi ukiangalia kila Ijumaa, ukiangalia playlist nyimbo nyingi sana zinatoka.
Mpya zimekuwa update.
Nyingi sana. Kwa hiyo ni wewe tu nguvu gani unayo ya kuendelea kuiweka huko, unajua. Kwa pia mimi kwa upande wangu, kwangu mimi ambaye nafanya hiyo muziki, sioni kama kuna kitu kibaya kwa upande wangu. Kama nilivyokuambia mimi na deal sana na social.
Okay.
Hizi digital.
Kwenye digital.
Ukiangalia Spotify, My Love au Georgina inafanya vizuri sana. Kwa Georgina ni nyimbo ambayo ilipata streams nyingi kwa muda mfupi sana kwa zile nyimbo ambazo naandika. Mpaka sasa hivi na kama streams 300,000 na inaenda kwenye 4 huko. Unaona? Hata Slow pia kwa Spotify. Ambao Spotify sio rahisi, nadhani bro unajua.
Yeah.
Spotify mpaka uje kupata 100,000.
Moja.
Kama mzozo.
Yeah.
Kama mtafutano. Kwa hiyo hizi project zangu zote Georgina, My Love, Slow, ikiangalia kwenye dashboard yangu upande wa Spotify labda digital zinafanya vizuri na zinaniletea maokoto kwa kiasi chake. Kwa hiyo naendelea kuachia ngoma baada ya ngoma, najua ngoma nyingine itakuja ambayo itakuja kuwa kama You imepikile.
Okay.
Sawa, huyu anasema Bruce, kila kinachotokea huwa kimepangwa, endelea kupambana msanii mwenzangu. Yote haya yanatokana na utafutaji ili kutimiza malengo yetu.
Yeah.
Anaitwa Lion Eyes Billionaire huyo.
Noma sana, noma sana.
Oh yeah.
Sawa.
Mimi nataka kufahamu. Au mpo unaendelea?
Huyu anasema Mr. TZ, ene kabla yake Hussein Mnubi anasema live from Zanzibar, anawapata vizuri sana.
Yeah.
Lakini Mr. TZ anasema Bruce yupo sahihi, sisi ni wabishi sana. Soma sema ndio tunasonga mbele. Tunajitafuta humo humo. Tusimame imara bila kumtegemea mtu. Ili pia mtu akija akizingua haikuharibii sana. Anyway.
Mpishi mbishi.
Mohamed anasema oi Mbagala umeme hamna toka saa 12 da simu inakataa chaji na hamia kwenye redio. Umeshatuona inatosha. Hamia kutu kwenye redio.
Yeah.
Ene tuna dakika unajua
Gabi.
Tuna dakika kama 14 hivi.
Zinatosha.
12 kumradhi. Hizi dakika 12 mimi ningetamani zile sita za mwisho. Gitaa Agi ataniua.
Lipigwe.
Yaani bila hilo gitaa kupigwa na Bruce kuonyesha umahiri wake kwa nini yuko hapa.
Na tumwambie kabisa Mjini FM inafikisha mwaka mmoja, actually huu ni mwezi wetu.
Watu watanielewa.
Sawa. So we have one year ya kusherekea hapa, na wewe umekuja hapa zaidi ya mara mbili.
No. Yeah, sure. No,
Kwa hiyo lazima kuna freestyle moja utaipiga hapa. Unakubaliana na mtu anayesema kwamba management inashusha uwezo wa msanii?
Sawa. Inategemeana. Unajua kushusha uwezo wa msanii kivipi?
Mbali na kumpandisha, kwenye kushusha.
Mimi naamini ukuaji wa msanii ni namna ambavyo anaendelea kufanya kazi. Jinsi ambavyo management anafanya kazi kumbrand huyo msanii, nyimbo zake kutoka kwa muda kufikia wasanii. Ndio kitu ambacho kinaonyesha ukuaji wa msanii, kwamba ngoma zinatoka, namba zinaongezeka, nyimbo zinaenda. Usipotoa nyimbo ukakaa, watu huku tunajua ndo nini inakuwa. Kwa kuna hivyo vitu viwili hapo. Kuna naweza akasema ni ndio kwa upande huo kama hamna kazi zinazoendelea kutoka na kupushiwa, lakini pia sio ni hapana kama msanii ndo ameamua kuwa hivyo.
Unapenda the way level inaendeshwa? Competition kati ya record labels, competition kati ya wasanii na wasanii, ukuaji wa wasanii kutoka kwa wasanii, unakuta tunakaa mwaka mpo anakaaga hapa anatafuta msanii mpya aliyeibuka, anaweza akachukua muda mrefu sana. Rate ile ikawa ni ndogo sana kwenye namna ambavyo wasanii wanachipukia wapi kila siku, umeelewa? Wewe unapenda hiyo kitu?
Kuhusiana na hizo competition na labels na labels, wasanii kwa wasanii ni nzuri kwa sababu inaongeza chachu. Unaona watu wanaendelea kuchanga, game la changamka, naweza nikasema game la changamka. Kuhusiana na wasanii kutoka kila mwaka idadi kuwa ndogo, hiyo pia sijui niwekaje, lakini kwa sasa hivi platform ni nyingi sana ambazo zinaweza kuwatoa wasanii. Kwa mfano mimi nitoka TikTok tu. Ngoma yangu nilipokea TikTok. Kwa nadhani kwa wasanii ambao tupo huku chini, ambao huko chini hapa, actually nishatoka huko. Ambao wapo huku chini waongeze ubunifu na kutumia hizo platform. Bro, kila siku kuna sounds nyingi zipo huko TikTok na zinatumika na wasanii wanakuwa every day.
Yaani unaona Sentano. Juzi nilikuwa namtania kwenye WhatsApp. Nimechati naye, naona maneno yamemgusa hadi leo kanitumia link ya ngoma mpya. Nimemwambia da, msanii wa TikTok vipi ba? Yeye kwa sababu ameiti TikTok. Kwa hiyo hata akitoa ngoma sasa hivi
Ni TikTok.
TikTok.
hajisikii kusambaza kwingine. Yaani yeye kadil pale.
TikTok tu, yeah.
Ibrahim Max anasema kingine, mara nyingi mwekezaji hana sikio au subira ya kuongojea kuona returns. Mtu akishawekeza kwako, yaani unakuwa unasubiria tu faida yake ni faster.
Sawa. Sasa wewe mimi nimekulisha matunda ya maembe. Unataka uweni anaanza mauazi, unanichelewesha. Nataka maembe yaje nile.
Sawa, tuko kingoni lakini natamani ile gitaa lifanye shughuli yake.
Yeah. Anapiga nani?
Mpwa. Before guitar.
Anapiga mwenyewe, yeah.
Mimi namaliza na Bruce. Muelezee Country kwa sifa tatu nzuri ambazo hutaka uje uzisahau.
Mbona unalazimisha nzuri?
Mimi binafsi.
Anaweza pia kawa na mbaya.
Mimi binafsi tatu.
Mimi kiukweli natamani sifa moja tu mbaya ya Country.
Basi katika hizo tatu, moja mbaya, mbili nzuri. Mwelezee tu Country.
Mimi sija kuona sifa yake mbaya.
Okay, mwelezee basi.
Actually, Country ni mtu ambaye anapenda kuona vipaji vya watu vikipanda mara zote.
Okay.
Yaani akishaona mtu ana kipaji na ana uwezo wa kukusaidia, anakusaidia na hataki anything in return.
Okay. Ya kwanza, ya pili.
Ya pili ni bro ambaye ana jicho la mziki sana.
Okay. Yeah.
Sikio lake anaona mbali sana. Naweza kumpeleka, kuna kipindi nilikuwa namtumia ngoma, hata hizi namtumia kwa nasikiliza. Anaambia yo hii ngoma kali. International.
Yeah.
Kwa hiyo hii ngoma nikimtumia mtu mwingine anakuambia ngoma mna shughuli hapa.
Mna shughuli hapa. Yeah.
Lakini na nikiachia ngoma kweli, nikiangalia namba zake nyingi, unakuta ni Nigeria, United States, namba nyingine hakuna kuta Tanzania ni ya 8 7 huko.
Tumalize na ya tatu.
Ya tatu. Ni Mnyamwezi.
Yako ni Mnyamwezi.
Okay, ni Mnyamwezi. 100%. Ni Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Bwana, twende kwenye nani, kwenye hii gitaa bana.
Agi atakunyonga.
Nitapigwa mimi, nitauliwa.
Okay. All right. So tunatumia this one, right?
Yeah.
Yeah. Baby, yeah, baby. Bruce Africa on this again. Yeah. Imenifika kwako, inanibidi niseme ndipo nipone. Pale ulipo baby, nipe location nisonge, nije nikuone. Ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho yako taka video calls hata muda ukipata. Nitafurahi nikikuona mwana dada, you're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. You're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear. I miss you. Yeah. Nakumisi vibaya damn. Yeah. I miss you baby. Nah. Nakumisi vibaya damn. Yeah. Say, utani utani waka una michezo unikosha. Fanya rudi upake unanitesa baby. Wapo wako kwangu unanitosha. Na baby, do you miss me? Yeah. I mean me, baby, you can miss it daily. Yeah. Daily, daily, I'm so crazy. Yeah. For love I'm crazy. Baby, I can miss it daily. Yeah. Daily, daily, you're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear, unaonipa mimi sikinai. You're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear. I miss you. Yeah. Nakumisi vibaya day, day, day. I miss you baby. No. Nakumisi vibaya day, vibaya.
Huyo ni nini?
Nakumisi vibaya.
Yo yo yo. Umesikia hiyo back vocal yangu hiyo?
Bwana nimekusikia.
Noma sana.
Umeipiga.
Bana Bruce, hivi hajawahi kukuletea shida wewe kuitwa Bruce Africa afu kuna jamaa anaitwa Bruce Melodie?
Yeah.
Hajawahi kukuletea shida?
Ishatokea.
Ikawaje? Mkapigana au ikawaje?
Hamna. Watu wengi
Ngumi kwa jina la kwangu hili.
watu wanachanganya.
Unaweza kukuta mwanangu watu wanafuatilia mziki wako kwa sababu hilo jina ujue. Kwa sababu akiandika tu Bruce unakuja pale wewe unamzidi kwa sababu mwenzako mpaka afike A mkule, wewe uko A hapa Afrika.
Hapana. Mimi nadhani tunafanya muziki tofauti, pia ni nchi tofauti pia, unajua.
Yeah.
Hiyo mtu kuchanganya kuniita labda Bruce Melodie, ninakuwa huyo mtu anamjua Bruce Melodie pia.
Yeah.
Unajua, au unakuta saa nyingine mtu anataka kumtagi Bruce Melodie, anamtagi Bruce Africa.
Yeah.
Au mtu anataka kunitagi Bruce Africa, anamtagi Bruce Melody.
Mtu anamtagi Melody.
Melody.
Yeah.
Hiyo ndio nani changamoto iliyo.
Tutarajie lini kufanya collab au kublessiwa collab na msanii mkubwa wa Tanzania? Tunaona kuna wasanii wakubwa wengi wametoa mashavu wengi sana. Nimeona Harmonize amekutana na Dayo kwenye mchongo wa PFAG. Lini tutarajie kumuona Bruce akiwa kwenye collab na msanii mkubwa?
Kikweli mimi kwa upande wangu hilo bado napambania. Japokuwa kumekuwa kuna ugumu kidogo, sijui kwa nini mimi nakosa hizo collab. Sasa kamtokea msanii ambia bro, jambo langu ili hapa tuwe. Okay, poa, fresh, hapa naingia mitini mazima.
Da.
Kwa sijui, I don't know why, ila Naamini kuna vitu vikubwa sana vinakuja. By the way, By the way, mwezi wa 12.
Wanakuvimbia mwanangu. Wanakuchukulia poa.
Sasa kama wanachukulia poa.
Wanajua mziki.
I'm the future.
Yeah.
By the way, mwezi wa 12 huu naleta ngoma moja ambayo nimeweka nchi tatu sehemu moja. Tanzania, Uganda na Kenya.
Okay.
Naitoa. Kukosa kolabo za nyumbani kwa zile ambazo nazifuata nazikosa, inaendelea kunipa chachu kwamba yo, keep doing, keep doing, keep doing.
Yeah.
Uzuri kwamba wanaona. Wanaona na waheshimu sana, respect them. Naamini kuna sehemu nitafika na kutakuwa kuna urahisi na wepesi wa kufanya hilo jambo.
Yeah.
Yeah.
Wakubwa toeni, kunjueni. Mpo wanasemaga kunjua?
Kunja sura, kunjua roho. Kunjua mazima.
Achani kumbania future. Hii ni future.
Hii ni future ya muziki wetu.
Takuja mkaa mwanze kusema da yule dogo sasa hivi anatuvimbia. Hii jamani.
Kumbe nyinyi mlitengeneza
Nyinyi ndio mlianza wazee.
Yeah.
Anoma sana.
Jamani, ilikuwa ni poa sana, tulikuwa na Bruce Africa leo hii.
Yeah.
Mara zote mimi na enjoy kukutana naye. So unakula madini, unakula burudani.
Yeah.
Na mimi ni kati ya wasanii ambao kiukweli mimi natamani waonekane. Nisema hapo ukiniambia nitaje listi ni tofauti na Amo kwamba eti yale vile vitu vya hasi hapendi. Nataka kusikia chanya tu. Oya. Kwani hii ni nani? Msikiti au kanisa?
Kwani unataka kusikia kitu mbwa?
Eh?
Unataka kusikia kitu?
Eh.
Sikia.
Kwa maana pewa ni wenye bahati. Kwa mtu yote anayepata tuzo kwenye chochote, we have to appreciate kwa sababu hakunaga tuzo ndogo. Au sio bana? Lazima uheshimu tuzo, hata mtu akikwambia bana tuna tuzo zetu Njombe huku, tulikuwa tunatamani uwepo, uki appreciate na ukaichukua kwa heshima, hata watu wenye tuzo wengine huko wanaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa ana deserve kupewa tuzo. So tuzo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinaheshimisha muziki wetu, kinatangaza tasnia yetu, kinatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ningeweza kuja kesho.
Hiyo ni kwamba Rayvanny anazungumza hayo akiwa yupo Konde Village pale.
Oh.
Kaenda kuchukua tuzo yake. Umeelewa?
Oh, napenda.
Kwa hiyo, Bruce, napenda. Bruce, future is bright, very bright mwanangu, au sio?
Very bright.
Yeah, my brother kama hao unaona kabisa, unaona unaweza ukawa face. Rayvanny mimi sidhani mpo Rayvanny ana shida.
Kati ya watu ambao wana shida, yule Mnyakyusa hana shida hata kidogo.
Mpate tu Vanny Boy, mwambie bwana Vanny Boy tumalize hili swala liishe basi.
Yeah, for sure, for sure.
Ukiwa ushindo mwambie mpwa.
Kabisa.
Oya, muda wetu umekwisha, ni muda wa Feed the Streets sasa hivi. Mimi naitwa The Entertainer Sogi, yule pale ya Mo Sneakers.
Yes, sir.
Yule pale Commissioner Darcy, the boy in charge.
Leo nipo kwenye Nitonye.
Tulikuwa na mwanetu Bruce Africa. Ilikuwa ni poa sana. Na hii hapa ni You Remix. Mwana usiku mwema, si ndio?
Nimeyatimba huko mbwa. Utanikuta kwenye Nitonye.
Una tabia mbaya mbaya.